Basi habari zenyu wanaukuu wa Mwafrika, habari zenyu wana IBM channel, habari zenyu wote ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya IBM na IBM channel kuhusu kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, hususan tumekita mizizi, tumekita nanga hapo barani Ulaya na Ulaya Mashariki katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, Urusi na Marekani. Hata hivyo, kauli ya Zelensky ya kwamba Ukraine isilaumiwe hata kidogo kwa kuhusika kwake kushambulia nchi jirani ambaye ni mwanachama wa NATO ambaye ni Poland, amesema isilaumiwe hata kidogo Ukraine kwa mashambulizi yao, isipokuwa pia ni mtaalam Sleeping Biden ama Joe Biden, rais huyu wa Marekani amesema kwamba hayo kauli ya Zelensky sio ushahidi. Cha msingi ni kwamba tunahitaji ushahidi wa moja kwa moja kwamba nani ambaye amehusika na mashambulizi na makombora ambaye yametua nchini Poland. Ni pia kikubwa ambacho watu wengi wafahamu, itakumbukwa ndani ya wiki mbili wiki tatu zilizopita tulishuhudia kwamba rais wa Brazil ambaye alipambana sana na COVID-19 kama alivyopambana John Pombe Joseph Magufuli hapa Tanzania, maarufu kama Bolsonaro, rais wa Brazil alishindwa kutetea kiti chake cha urais mnamo majuma kadha yaliyopita mwezi huu wa 11 2022, na tukashuhudia pia ingizo jipya ya aliyekuwa rais wa zamani wa Brazil nani Lula da Silva, ambaye kifupi ni kwamba kwa maoni ya Brazil wengi wanamtambua mtaalam Lula da Silva kama ni kiongozi ambaye ni kibaraka wa magharibi, ni kiongozi ambaye hafiti kuongoza nchi ya Brazil kwa sababu aliwahi kuwa kiongozi hapo Brazil miaka ya nyuma na akashindwa kuleta mabadiliko makubwa. Hata hivyo, kuna maandamano makubwa yameendelea nchini Brazil na ni wiki ya tatu sasa tangu maandamano hayo makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika nchini Brazil. Maelfu na malaki ya watu wamekuwa wakiandamana katika miji mikubwa wakipinga ushindi wa rais mpya mtaalamu Lula da Silva, ambaye inasemekana wazi ni rais ambaye ni kibaraka wa Marekani, kibaraka wa magharibi, hivyo Brazil wengi hawamtaki, na wananchi hao wameandamana wakishinikiza ya kwamba basi kama ndio hivyo, kuliko mtaalamu Lula da Silva ambao ni kibaraka wa manyang'au kuongoza taifa la Brazil, basi ni bora nchi ikaongozwa na jeshi. Na waandamanaji hao wamekuwa wakishika mabango ya kwamba wakimuita Lula da Silva kama rais ambaye ni kibaraka, maana ni vibaraka tu ulimwenguni ni wengi, na lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuhakikisha kwamba wanaweka vibaraka ulimwenguni kote ili wawe na uwezo wa kupitisha ama kuweka vibaraka wao, ama wawe na uwezo wa kupitisha ajenda zao za kishetani, wawe na uwezo wa kuitawala dunia, wawe na uwezo wa kufanya mambo yao ya hovyo kama walivyozoea. Taifa kubwa la Brazil limekumbwa na maandamano wiki mwezi umepita sasa. Waandamanaji hao wamekuwa wakipinga kwamba mtaalamu Lula da Silva alishinda kwa ushindi mwembamba, lakini pia alishinda kwa njia ya udanganyifu, lakini pia ana sifa za kibaraka kwamba hafiti wala hafai na hawezi, na ana sifa za kuongoza taifa kubwa kama Brazil, ambayo pia itakumbukwa ni wazi kwamba Brazil ni mwanachama wa BRICS, umoja ambao yupo Afrika Kusini, yupo Brazil, yupo China, yuko pia na Urusi na Argentina akiomba kujiunga huko, na Saudi Arabia akiomba kujiunga na BRICS, na pia Iran akiomba kujiunga na BRICS, na mataifa kadha wa kadha akiomba kuwa mwanachama wa BRICS, umoja ambao umekuwa na nguvu sana kwa hivi sasa kuanzia miaka 2008 mpaka sasa 2022. Kwa hiyo ulimwenguni huko ndio kinachoenda, lakini kikubwa pia ambacho tukuzungumzia hapo mwanzo ni bado serikali ya Kenya imepeleka makamanda ama wanajeshi wasiopungua 900 kwenda nchini Kongo kwenda kupambana na vikundi vya waasi, vikundi vya M23 ambavyo vimekuwa Kongo kwa kipindi kirefu, mwaka usiopungua wa 20 kama sio 30 sasa. Vikundi vya M23 ambavyo vimekuwa vikisababisha baadhi ya shughuli zikishindwa kuendelea, upotevu wa amani, kuyumba kwa uchumi na vifo vya raia wasiokuwa na hatia kila mara vimekuwa vikitokea, na vimehusika pia na kuvamia vijiji na kuua watu. Lakini pia serikali ya Kongo imekuwa ikilaumu sana serikali ya Rwanda kama Rwanda imekuwa ikihusika ama kufadhili vikundi vya waasi nchini Kongo kwa kipindi kirefu, taarifa ambazo serikali ya Rwanda imekanusha mara kwa mara kama wao wahusiki. Hata hivyo tumeshuhudia Uganda amepeleka nani, Sudani amepeleka vikosi vyake pale Kongo, lakini pia vile vile Kenya amepeleka vikosi vyake pale Kongo, na baadhi ya mataifa kadha wa kadha kama Sudani wana nia ya kupeleka vikosi vyao pale Kongo kwa ajili ya kupambana na vikosi vya waasi, vikundi vya waasi ambavyo vimekuwa vikitumika hapo Kongo kupoteza raia na pia kuua watu wasiokuwa na hatia kwa kipindi kirefu. Yaani mambo katika mengi na mengineyo. Lakini pia kubwa kuliko nyingine ni kwamba bado huko nchini Ukraine mnamo leo tarehe 17 bado wimbi la mashambulizi limeendelea kuongezeka. Miji kadha wa kadha imeendelea kushambuliwa. Lengo kubwa ni kuidhoofisha Ukraine na kuingiza Ukraine gizani. Leo hii Poltava wamecheza kichapo, na pia vile katika mji wa Dnipro, ukanda wa Kherson pia wamecheza kichapo, pia hakuna umeme, ni giza totoro. Lakini pia katika miji kidogo pembezoni mwa ofisi ya Volodymyr Zelensky nchini Ukraine hapo jimboni Kiev wamechezea pia kichapo. Lakini pia huko huko Kharkiv wamechezea pia kichapo. Mkiangalia pia mji wa Liman kumerekodiwa milipuko pia ya kufa mtu. Katika mji wa Bahamuti bado kumeripotiwa milipuko ya kufa mtu. Katika miji kadha wa kadha bado bado kipigo ama kichapo kinaendelea huko nchini Ukraine. Bado uchunguzi unafanyika kuhusu kile ambacho kimetokea, lakini bado vile vile bado kuna sintofahamu. Hata rais mwenyewe wa Poland amesema kwamba yeye mwenyewe pia hana uhakika, lakini kombora lilitokea upande wa Ukraine. Hiyo ndio habari kubwa mpaka sasa kuhusu je, kombora ambalo liliingia Poland, nani alilitupa? Nani aliruhusu kombora kuingia nchini Poland? Vikao vimeenda kufanyika kote Ulaya na nchini Poland kujadili hali ya sintofahamu juu ya kimbwembwe ambao kimetokea mnamo tarehe 15 16 katika kile ambacho wamekita ni uchokozi wa Urusi ama ni uchokozi wa Urusi dhidi ya majirani ama wanachama wa NATO. Lakini kikubwa zaidi wanasimamia article number 5, article number 5 ambayo inasema kwamba mtu yoyote, mwanachama yote atakayeshambuliwa, mtu yoyote atakayemshambulia mwanachama wa NATO atakuwa ameshambulia NATO na kipigo kitakuwa kipo juu yake. Hata hivyo Urusi hakamatiki. Urusi ni mkorofi. Urusi ni nchi ambayo Marekani mwenyewe anafahamu ujasiri wa Urusi, anafahamu uwezo wa Urusi, anafahamu kwamba Urusi ni mkorofi, kwa huwezi kupeleka, huwezi kuingia kichwa kichwa kama unajipenda. Kama unajipenda hauwezi ingia kichwa kichwa ndani ya Urusi. Takumbukwa mwezi wa 7 wa 6 nilijaribu kuongea kwamba kuna mataifa 10 duniani ambayo huwezi kuingia kichwa kichwa. Kuna mataifa 10 duniani ambayo huwezi kuingia kichwa kichwa ama huwezi kuyavamia kama unavyotaka wewe, kama kweli unajipenda. Na taifa namba 1 duniani ambayo huwezi kuingia kichwa kichwa basi ni taifa la Israeli. Ni moja ya taifa gumu sana kuvamiwa katika historia ya kivita, lakini itakumbuka pia Umoja wa Kiarabu, mataifa ya Umoja wa Kiarabu waliwahi kuvamia Israeli katika vita ambavyo the Six Days War, lakini pia hawakuambulia kitu. Tukumbuke vile vile vita vya mwaka 1948 Umoja wa Kiarabu hawakuambulia kitu. Tukumbuke pia vita vya Ramadhani War hawakuambulia kitu. Vita vya mwaka 1973, vita vya mwaka 1967, vita vingi. Kwa maana Israeli inaingizwa kwenye kundi la mataifa ambayo huwezi kuyavamia kindezi ndezi, huwezi kuyavamia kama unavyotaka wewe, kwa sababu pia mifumo bora ya ulinzi ambayo Israeli inayo, mifumo ya Iron Dome. Lakini pia ni moja pia kama Israeli ni taifa ambalo wamezoea vita kwa kipindi kirefu, lakini pia ni kwa sababu ya intelligence kubwa ambayo wanayo, na maanisha Mossad, inafanya Israel iwe taifa gumu sana kulivamia. Lakini pia vile vile ni kwa msaada mkubwa ambao Israel wanapewa na Umoja wa Ulaya na Marekani, inafanya Israel iwe moja taifa gumu sana kulivamia kindezi ndezi, kulivamia kama vile unavyotaka. Kama unajipenda basi jaribu kuvamia taifa la Israel. Lakini pia taifa lingine ambalo ni ngumu sana kulivamia duniani ni taifa la Marekani, taifa ambalo lina historia ndefu sana, taifa ambalo lilipata uhuru wake mapema sana mwaka 1776, Lakini harakati za uhuru zilianza mwaka 1771, wanasema the war to independence from 1771 to 1776. Lakini pia ni moja ya taifa ambayo ni kubwa duniani, ni muunganiko wa majimbo, ni muunganiko wa vinchi vidogo vidogo zaidi, vinchi vidogo vidogo 50 ndo akaunda the United States of America. United States of America ni muunganiko wa majimbo ama vinchi vidogo vidogo zaidi ya 50 wakaunda United States of America. Vile vile ni nchi ambayo imeendelea sana kiuchumi na kiviwanda, na ni nchi ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kwa uchumi duniani, japo yupo Mchina anampumulia hapo kwa nyuma. Mchina yupo anampumulia hapo kwa nyuma ama anafukuza mwizi kimya kimya. Marekani pia kwa sababu ya teknolojia yake kubwa ya ulinzi, kuwa na jeshi bora zaidi duniani, kuwa na mifumo bora zaidi ya ulinzi, makombora, silaha nzito nzito, basi Marekani pia ni moja ya taifa ambalo ni ngumu sana kulivamia kindezi ndezi, kulivamia kama wewe vile unavyotaka. Kama ujipendi basi nenda kavamie taifa la Marekani, bado pia unaruhusiwa. Lakini pia vile taifa lingine ambalo ni gumu sana kulivamia katika historia, watu walijaribu kuvamia wakashindwa, ni taifa la Uingereza ama London. Uingereza ni kisiwa, sehemu kubwa ya Uingereza ni kisiwa, na mara nyingi kisiwa chochote kile duniani ni ngumu sana kuvamia. Kisiwa chochote kile duniani kama hauna mfumo mzuri wa mambo ya anga ni ngumu sana kuvamia. Kwa Uingereza inaingia lista ambayo ni moja ya taifa ambayo ni magumu sana kuyavamia. Watu wengi walijaribu kuvamia Uingereza walishindwa. Hata mtata Napoleon Bonaparte aliyewahi kutawala Ulaya kwa kipindi cha miaka isiyopungua 10 na zaidi, alivamia mataifa yote Ulaya, lakini hakuvamia Uingereza pekee. Taifa lingine ambalo ni gumu sana kulivamia duniani ni taifa la Korea Kaskazini, kwa mtaalamu Kiduku Kim Jong Un, kiongozi ambaye aliingia madarakani akiwa na umri wa miaka 27 mwaka 2011. Aliingia madarakani baada ya kifo cha baba yake aliyekufa kwa ugonjwa wa moyo mwaka 2011. Kijiti hicho akapewa Kim Jong Un. Korea Kaskazini ni moja ya taifa gumu sana kulivamia duniani, ni ngumu mno. Kama ujipendi basi nenda kavamie Korea Kaskazini. Lakini pia ni moja ya nchi ambayo inaendeshwa na inaongozwa kwa siri kwa mfumo wa chuji, chalip and chaju. Korea Kaskazini inaendeshwa kwa mfumo wa chuji, chalip and chaju. Ni moja ya taifa pia gumu sana kulivamia taifa la nyuklia hilo, wababe hawa na watata ambao waliwahi kumwaibisha Marekani katika vita vya Northern Korean War mwaka 1950 mpaka na 53. Taifa lingine ambalo ni gumu sana kulivamia, japo wengi alisikiki sana mambo ya kivita, ni taifa la Japani, taifa la waasisi wa kina Hirohito Tsujiyama and Hideki Tojo. Ni taifa ambalo limekuwa likiongozwa kijeshi miaka yote mpaka pale Marekani alipoishambulia mwaka 1945 akapiga Nagasaki na Hiroshima kwa kutumia atomic bombs. Japani inaingia katika lista moja ya mataifa ambayo ni magumu sana kuvamia. Visiwa ni vigumu mno kuvamia. Kwa Japani pia kuwavamia kindezindezi, kama hujajipanga usiende. Kama unajipenda ama hujipendi basi nenda kavamie Japani, utaona mziki wake jinsi ulivyo ngumu. Taifa lingine ambalo ni gumu kulivamia ambapo pia ni kisiwa ni taifa la Australia. Geographical location ya Australia ni ngumu sana kuivamia mpaka sasa. Uwe na jeshi kubwa, uwe na ndege nyingi, kwa sababu ni kisiwa, imezungukwa na bahari pande zote mbili. Australia inaingia kwenye list ya mataifa machache sana duniani ambayo ni ngumu sana kuyavamia, ama huwezi kuvamia kama unavyotaka wewe. Kwa taarifa hizi nilitoa mwezi wa 5, mwezi wa 6. Hata Urusi ndo taifa namba 1 duniani kulingana na jiografia ya Urusi, ambapo uwezi ama hutaweza kuvamia kirahisi rahisi. Wengi walioenda pale Urusi walienda, wengine wengi hawakurudi. Mongolians walienda, wengi wao hawakurudi. Japani mwaka 1904 na 5 katika Russia Japanese War alienda, lakini pia hakurudi. Ukiangalia nani, Adolf Alois Hitler alienda, lakini pia hakurudi. Napoleon Bonaparte alivamia Urusi, lakini pia hakurudi. Kwa Urusi ni moja ya taifa pia ambalo ni gumu sana kulivamia kindezi ndezi kama unavyotaka. Kama ujipendi basi nenda. Ndio maana wazi kwamba Marekani anafahamu uwezo wa Urusi. Marekani anafahamu uwezo wa Urusi, lakini pia ni mzoefu wa vita ambaye amepigana vita zaidi ya 30 na ameshinda vyote katika historia.
Tangu mwaka 1600, mwaka 1700 na mpaka sasa hivi tupo mwaka 2022. Ulimwengu wa vita ndio jinsi ulivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanazengo, ili kuongeza maarifa, maarifa hayana dini na maarifa hayana cheo na maarifa hayana umri. Siku zote binadamu anajifunza mpaka pale anapoingia kaburini. Anasema Plato kwamba knowledge is the source of power. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo mtaani. Kitabu chako pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo pia mtaani. Tupige namba 0762155025 ukapate maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kubwa kuliko bado uko nchini Uingereza na Marekani na Umoja wa Ulaya, hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya zaidi, inazidi kuyumba. Kubwa kuliko ni kuhusu kombola ambalo limekosea njia.